Wewe umekuwa mkizungumza sana hapa na si mara moja nimekuja hapa tukizungumza. Nafasi kubwa sana alikuwa akipewa Yanga Afrika kufanya vizuri, lakini hatimaye kama hali imebadilika hivi, naona Simba ndio anapepea zaidi kuliko Yanga Afrika. Majina yako na utuambie unaonaje Simba Yanga, anayekwenda hapa zaidi ni nani?
Kwa jina naitwa John Mangia.
Sauti.
Kwa jina naitwa John Mangia. Ni mwanachama Simba Chui Temeke Madenge.
Sawa John. Sawa. Twende. Umeitazama Yanga Afrika Jumamosi, lakini Simba Jumapili jana. Yanga ikitoka sare lakini Simba ikishinda.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninaangalia mechi zote mbili Jumamosi na Azamu na Kipanga. Kwa watani zangu walipata chance kama tatu clear.
Ndio. Ndio.
Second half dakika 45 kipindi cha kwanza. Ilikuwa azitumie kama ipo na wako serious wanakitafuta kitu gani? Wakipata matokeo Yanga, sababu game Yanga iposha wini.
Ndio.
Game iposha wini. Mimi ni mtu wa Simba, naongea kimpira. Yanga game iposha wini.
Sawa.
Wenyewe kocha kusemaga Simba na Nyanza Bullet pale mechi ya mkondo wa pili. Inaisha dakika 90, Nabi akahojiwa pale nje akaulizwa, akaisifia Simba akaulizwa mbona mechi ya kwanza Zoran Maki kutoka dakika 45 no goli. Kwenye ushiriki cha pili, mechi ya pili hivyo hivyo. Hii sitakuwa ni ngumu sana, akasema wachezaji wangu wanacheza kitoto, ndio juzi wanacheza kitoto wachezaji wa Yanga.
Ndio, ndio.
Hawajui wanachokitafuta nini.
Unamaanisha hawako serious.
Hawako serious. Na kutoa mfano Simba jana wako serious, kutoka mechi ya kwanza dakika 5 goli moja. Afu ya pili pata magoli mawili. Hakuna game Simba ndio dakika 90 dakika 5 no goli hakuna. Tangia michuano inaanza Simba.
Kipindi cha kwanza goli linapatikana kwanza.
Simba Lusaka mwenye mpira wake.
Mwamba wa Lusaka.
Fundi Bakampenja kukosea jina Bakampenja.
Alipomwambia
Aimita jina Mwamba Lusaka, si mwingine.
Mwamba wa Lusaka.
Wengine wanasingiziwa tu.
Nani anasingiziwa?
Wengine kama wengine wanakuja tu hao, wanapewa majina tu nani, nani, hakuna, hakuna.
Hakuna kama Mwamba wa Lusaka.
Kama una chama cha CCM ndo chama. Kama una chama cha Mapinduzi ndo chama.
Ndio, ndio, ndio.
Chama hajua mfunda mpira.
Kwa mfano wewe ungekuwa kocha unaambiwa bwana kikosi cha Yanga Afrika iko hapo iko. Wewe ungefanya nini?
Kikosi cha Yanga Afrika.
Yaani wewe ndio kocha sasa unapewa kile kikosi cha Yanga kile. Wewe ungefanya nini?
Kwa mimi kwa utazamo wangu juzi, Nabi kachemka juzi.
Kwa namna
Nabi juzi.
wewe ungefanya nini? Hebu tuelekeze wewe.
Mechi ya juzi Aziz Ki kaipotea. Aziz Ki.
Alipotea.
Alidi Aucho kapotea.
Sawa.
Kwa pale 2 Juma Shabani, 3 Kibwana Shomari, 4 pale kwanza namba 1 Djigui Diarra, 4 Jobu Mwamnyeto, 6 Likimbangala.
Ndio. Yaani kibanga la
Achue shilingi 6 yake, shilingi 8 unampanga nani Alidi nani unampanga nani huyu Shuaboy, sio Shuaboy.
Ndio. Sure boy.
Nani Aziz Ki, namba 10 Fesali.
Sawa. Ndio.
Namba 10 Fesali.
Ndio.
Namba 11 unampa na Jizazi Moroko.
Jezi Morocco.
Kipu cha pili namba 7 kama Farid Mussa kama anaibia pembeni.
Namba 7 hujatuambia hapo nani?
Baadaye sasa jioni unamnywa BMC washachoka ile kutikisa, au unapanga double striker mbili, unapanga Maena Makambo, unaua winga moja.
Kwa mantiki yako Nabi amechemka.
Kafeli sio profesa.
So profesa tena.
Hakuna profesa. Profesa kampa Bakampenja, Bakampenja mimi sikuimuza taifa. Mimi kwanza ni taifa namuonaga.
Nafuatilia ukasema Mpeja akasema
Jina HD kampa Bakampenja. Jina la Mambo Lusaka Bakampenja.
Toa Mpeja.
Kagere hivi Bakampenja.
Terminator.
Jenerali Fili ukija Kisila Kisinda Mukoko Tonombe mwalimu yote Bakampenja.
Teke Master.
Kwa mtu kamuza Mudi hapa yeye hajaja. Nikamuza dokta wapi bana? Kafeli Mamisi kauli Tanzania huku Shimoni. Nikamuza Mudi nionyeshe cheti aisoma nani? Nabi profesa ana yeye anaitwa Mohamed Yasin Nabi tu jina lake. Aitwa profesa.
Sasa wao wamesema wanaenda kupindua meza kule Sudan.
Labda meza hiyo labda ipindue kwa mkeka. Sababu nakumbuka nikusha nyuma kidogo. Mwaka juzi. Yanga mwaka juzi akurusha nyuma. Yanga tena Zanaco. Zesco United. Kalengo kamtenga Kamusoko. Hapa na Mbagala. Watu wajua kashinda Yanga Kigoma huko. Kashinda so Yanga Zesco United kapindua kata nyumbani hapo moja moja, akaenda Ndola Zambia.
Abdulaziz Makame kapindua meza 2-1. Yanga katoka uno shirikisho. Shirikisho kutana kundi moja na Gor Mahia na nani na timu ya Rwanda. Shabana wakutana kundi moja, wakasema hilo kundi kama kipata Simba, Simba kitoboa. Yanga mchone katoka na pointi moja. I draw tu. I draw. Katoka na pointi moja. Manja kuja Manja ni taifa pale. Anafanya anashangilia matokeo yake. Yanga funga Gor Mahia kule 4, hapa goli 3, jumla goli 7.
Ikitokea wamepindua meza Sudan utasema nini?
Mimi nikwambia mimi tangia jana ninaweka ahadi mimi.
Umeweka hadi gani?
Hapa.
Hapo nini?
Wanikate hii.
Wakukate?
Hii hapa ndugu yangu.
Wakipindua?
Nimesema mimi ahadi yangu. Ninaambia hawawezi kunikata sababu hawajaamini sio mpira.
Mashabiki wa Yanga mpo hapa? Mzee wewe utabidi ushike.
Hawezi. Sababu kinikata satana jela. Mama Samia tamocha Mama Samia.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.